Naam, karibuni tena Amaa Films. Sasa kitu ambacho tunatakiwa tukizungumzie leo ni swala zima la Bibi Mdoli kuingia kwenye ugomvi mzito pamoja na dada yake na Baba Karobo, I mean Kizibo. Sasa Kizibo kitu ambacho anakifanya ni cha kipumbafu kwa sababu tabia zake alizonazo hajui kwamba Bibi Mdoli naye ameshachanganyikiwa na maisha kama tulivyoweza kuona hapo hivi. Sasa Baba Karobo ni baada ya kuanguka chini pale, yani baada ya kukumbwa na lile tatizo mara baada ya kupokea taarifa zinazomuhusu mwanaye Karobo ya kwamba ameuawa. Sasa Bibie Mdoli aliweza kuumizwa na kitendo hiki, lakini sasa kitu ambacho ni cha kipumbavu na ambacho kimetukasirisha wengi sana na ni kitu ambacho tunatakiwa tukizungumzie ni swala zima la Kizibo. Unafikiri kwamba Kizibo kama atakaa hapa kwa kaka yake Baba Karobo ataishi kwa amani kweli? Na vipi kuhusiana na mahusiano ya Baba Karobo pamoja na Bibie Mdoli? Kwa sababu kimeingia kirusi humu ndani, kama tunavyofahamu ni kwamba hiki kirusi kimeachika tayari. Sasa ni kitu gani ambacho kitatokea hapa? Sasa hii ni mara baada ya daktari huyu anamuita nani, Mama Joani ama Zebu. Sasa Zebu alikuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa Baba Karobo. Mara baada ya kumaliza huduma tu, ugomvi ulianza kati ya Bibie Mdoli pamoja na mwanadada Kizibo ambaye ni dada yake na Baba Karobo. Sasa hapa ni nani ambaye atatoka kuwa mshindi? Kwa sababu wote kama tunavyofahamu ni watu wenye hasira. Sasa Kizibo amekosa pa kuonyesha hasira, amezipeleka kwa mtu mbaya. Sasa ni kwamba tu Mdoli sidhani kama atamchekelea sana huyu bibie Kizibo. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kitatokea pindi ambapo Baba Karobo atamuoa bibie Mdoli, na huyu hapa dada yake na Baba Karobo ambaye ni Kizibo atayaoneaje haya mahusiano yao? Na kama tunavyofahamu ni kwamba tayari mapema tu wifi na wifi wameanza kuwa maadui kabla ya ndoa. Ni kitu gani ambacho kitatokea? Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe hiki kitu wanakiita Binti Yangu, na hii ni Amaa Films na mimi msimuliaji wako ninaitwa Ama. Sasa nikwambie kitu kingine ambacho kitajiri katika episode zinazofuata ni kwamba baada ya Baba Karobo kuinuka tu, basi process za kwenda kumsaidia bibie Karobo zitaanza, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba taarifa ambazo ziliweza kutolewa humu ndani ni kwamba Karobo amefariki, lakini kiukweli ni kwamba bibie Karobo bado yuko mzima, tena mzima wa afya, lakini ni vile tu yule jamaa anataka kumforce bibie Mdoli aweze kupeleka mali. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kuwafurahisha wengi ni swala zima ama changamoto ambazo Mama Karobo kwa sasa anazipitia ni kwamba Mama Karobo tayari ameshaingia kwenye mikono mibaya ya huyu jamaa Mr. Madevu. Kumbe Madevu bwana, michongo yote ya yule mganga kutembea na mke wake alikuwa anaijua. Na kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa hawajui ni swala zima la yule mganga kuwa mganga wa kweli. Kumbe yule mganga alikuwa ni mganga msomi, yani hakuwa na kitu chochote bali ni tapeli wa taifa. Sasa yule mganga kumbe michongo yote alimpatia huyu jamaa Madevu kuhusiana na mbinu na hila za mke wake kutaka kumloga na kumteka kifikra. Sasa hiki ni kitu ambacho Mama Karobo alikuwa hajui kama anaingizwa kwenye mtego ama anaingia kwenye mtego wa Madevu. Sasa kitu ambacho pia nimeweza kukifurahia ni adhabu ambayo anaipata Mama Karobo ama Sonia kwa sasa, kutokana na kwamba huyu mwanamke ni ana roho mbaya kwa vitu ambavyo amemfanyia mme wake Baba Karobo, sidhani kama ataweza kuipata furaha ya moyo. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kutrendi sana ni swala zima la jamaa kumlamba kibao, kumzaba kibao Mama Karobo, I mean Sonia. Sonia atajuta kuzaliwa. Sasa tutoke huko tuje upande wa pili huku kwa Mr. Rahasa. Ikumbukwe kwamba Mr. Rahasa kumbe alikuwa na mahusiano huko nyuma na mwanamke wake huyu hapa ambaye anaitwa Karo. Sasa Mr. Rahasa alikuwa akimhoji kwamba vipi inawezekanaje uliweza kunikimbia? Sasa kumbe ni kwamba huyu bibi ambaye alikuwa mpenzi wake na Mr. Rahasa ni kwamba alikuwa na mtoto wake, lakini kuna shida ambazo ziliweza kutokea ya mama yake. I mean mama yake aliweza kupatwa na shida na ndio maana aliweza Kutoka kwenye mikono ya Mr. Rahasa. Lakini sasa kitu ambacho kiliweza kumkuta ni kwamba mama yake alifariki, na hizi taarifa inavyosemekana ni kwamba alikuwa akipewa rafiki yake na Mr. Rahasa ambaye ni Kizito. Sasa Kizito alikuwa afikishi taarifa zozote kwa Mr. Rahasa. Angalia unafiki ambao alikuwa nao Mr. Kizito dhidi ya rafiki yake ambaye ni Mr. Rahasa. Sasa ndo maana tunaambiwa kwamba bora uchague rafiki mzuri hata kama hana kitu, lakini awe na ushauri mzuri juu yako. Sio unachagua rafiki kwa ajili ya pesa ama unachagua rafiki wakati wa shibe. Mtafute rafiki ambaye unaendana naye. Sasa kitu kingine ambacho amejichanganya mwamba Mr. Rahasa ni kwamba alizungumzia swala zima la kumpenda bibie Remi. Sasa hiki ni kitu ambacho kiliweza kumkera mke wake ama mpenzi wake wa zamani Karo na kuamua kutoka pale. Sasa kitu kingine ambacho ni cha ajabu ni kwamba Mr. Rahasa sikamfuata Mr. Kizito huko nyumbani kwake. Sasa angalia, akamkuta Remi akiwa amevaa kanga moja. Angalia wanawake wa sasa jamani, walivyo wapumbavu. Yaani wewe unafanyiwa kila kitu unachokitaka na mwanaume, lakini bado unamchiti. Sasa sio kumchiti tu, unamvulia nguo mwanaume mwingine wakati mwanaume wako yuko hapo anakushuhudia. Hivi unafikiri ni hisia gani ambazo Remi atazipata na ni hisia gani ambazo Mr. Rahasa atazipata hapa baada ya kumfumania? Sasa hii ilikuwaje? Sasa jamaa alikuja humu ndani kwa ajili ya kumtafuta Remi kwa Mr. nani? Mr. Kizito. Sasa Mr. Kizito akasema kwamba huyo mwanamke ndani hayumo. Sasa mshikaji alipoingia ndani akamkuta. Aisee, unafikiri wewe ungefanya nini? Ungemfanyia nini rafiki yako kama anavyomfanyia Mr. Kizito Mr. Rahasa? Unafikiri Mr. Rahasa ni hatua gani ambazo anatakiwa azichukue kwa huyu jamaa? Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare video hii na uweze kuwa mwanafamilia halisi wa Amaa Films. Sasa pia kitu kingine ambacho kimeweza kutrendi sana katika episodi hii ni swala zima la Mr. Rufa kuweza kumtembelea rafiki yake Mr. Fashion ambaye anapitia changamoto nyingi sasa hivi na ni mgonjwa mahututi. Sasa kitu kingine ambacho ni cha kustaajabisha pia, bibie na Nasra aliweza kuingia humu ndani. Sasa Mr. Rufa ameweza kushangaza na namna ambavyo mpenzi wake Nasra alikuwa akimhudumia mtaalam Mr. Fashion. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kujenga ugomvi baina yao zaidi. Sasa tukumbuke tu kwamba mtu ambaye amehusika na kuhakikisha kwamba Mr. Fashion anakuwa na hali hii, pia Mr. Rufa anahusika kwa sababu naye aliweza kumtumia vibaya mke wake na Mr. Fashion, I mean Kizibo. Sasa lakini jamaa unaambiwa anakuja kumnafikia huku kuonyesha kwamba bado yuko naye, yani kiufupi kwamba bado anamsupport, hali ya kwamba ni unafiki ndo umejaa kwenye hicho kichwa chake. Sasa ndio maana nikasemaje tuchague marafiki wa kuwa nao siku zote. Sasa ni kitu gani ambacho kinatokea hapa? Na ukijaribu kumwangalia bibie Nasra kwa namna ambavyo anamtreat Mr. Fashion, inaonekana kabisa kwamba Nasra anampenda Mr. Fashion, na hiki kitu pia Mr. Rufa ameweza kukishuhudia hapo na ameweza kuona. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kati ya hawa watu wawili? Unafikiri Nasra atamchagua nani kati ya Mr. Rufa na Mr. Fashion? Nikukumbushe tu kwamba hii ni Amaa Films, endelea kukaa na mimi ili niweze kukudondoshea vitu hapa.